Huenda Zari kuna vitu vingi sana alikuwa akivivumilia kwa mume wake Shakib, sema tu hakukuwa na namna, kwa ilibidi tu aendane naye hivyo hivyo, kwa sababu kwenye kiapo cha ndoa yako mambo mengi sana ambayo huwa mnayakiri ama kuyaongea siku ile ambayo ndio maana watu wanaita ndoa ni kifungoni. Ndio kishasema tu kwamba atakayetenganisha ni Mungu ama ni kifo, basi kwa namna moja ama nyingine inabidi tu yavumilie mengi sana. Na ndio maana hata hili jambo Zari pengine alikuwa analisubiri kwa muda, siku ifike tu aweze kuachana na Shakibu, ila isionekane kwamba yeye ndo amemtema, ila Shakibu mwenyewe ndo ajione kwamba ana umuhimu kwenye maisha ya Zari. Na ndio maana hata mara baada ya Shakibu kutamka hiko alichokitamka kwa Zari, kisa tu Diamond Platnumz kwenda pale nyumbani kwa Zari kwa ajili ya kusherehekea birthday ya binti yake Tiffah kwa surprise, yeye kwake Zari ni kama halijampa shida kivile, na akazungumza mambo ambayo ameyazungumza na kuyazungumza mpaka watu wakamuona hapana, kwa kweli hapo umemkosea Shakibu, na hata Shakibu sheria inamruhusu aende wewe akakufungulie mashtaka, akakufungulie kesi ya madai, kwa sababu ni kama umemdhalilisha, ni kama umemnyanyasa, ni kama umemkatili kwa maneno ambayo Zari alimrushia Shakibu, licha ya sisi kujua kile ambacho Shakibu alikizungumza directly, kwa sababu tulisikia tu yote kupitia kwa Zari kwamba Zari tu akawa analalamika kwamba eti kisa tu baba wa watoto amekuja nyumbani kwa surprise, wewe unakasirika, kwani kuna kitu ambacho unakiweka mezani, kwani nini nini, unafikiri kwamba mimi niko na date na baba mtoto wangu, unafikiri nini? Kwa hiyo hayo yote hatujui hasa Shakibu alikasirika, aliongea maneno gani ama alimtamkia maneno gani Zari, lakini tunayoyajua ni yale ya Zari kumwambia Shakibu. Sasa bana, kuna jambo ambalo limetokea hapa na limeweka picha nyingine tofauti kabisa kwamba huenda kweli kabisa kuna mambo ambayo wawili hao walikuwa wakiyavumiliana, walikuwa wakivumiliana, sema tu walikuwa wanasubiri tu ifike siku basi kila mmoja aweze tu kuondoka. Zari anajaribu kutuambia kwamba kuna usaliti ambao ulikuwa unafanywa na Shakibu, lakini ukiachana na usaliti, si tunajua kwamba Zari ni mtu ambaye tayari ana watoto watano. Ndio maana hata Shakibu vile vile watu wengi sana walimshangaa kwamba inakuwaje bado kijana mdogo wewe unaenda kwa mwanamama huyu ambaye tayari ana watoto watano. Do you think kwamba anaweza akakuzalia na wewe, au hata kama akikuzalia, yani inakuwaje? Kwa nini usiende kwa yule ambaye ni kijana mwenzako ambao mnaanza kila kitu upya? Kumbe hatujui bana, kumbe Shakibu yuko na familia na yeye. Kumbe Shakibu tayari uko pembeni ana familia ama ana mjengo mwingine ama nini, ndio maana naye pia ameona sio shida bana, kama mimi nina familia, hata kama nikimpata mwenye familia ana watoto nami pia kuna watoto, hata kama tusipozaa sasa hivi ni fresh tu. Ndicho ambacho pengine amekimaanisha Zari kupitia kwenye posti yake ambayo ameiweka Snapchat. Vita bado ni yani vita bado ni murwa kabisa kabisa kwa huu mwendelezo ambao amekuwa akiufanya Zari. Tumeona pale ambapo alishare posti kupitia kwenye page ya Tiffah na watu wakasema hapana, Tiffah usipretend kwamba wewe ndio unaongea, kati tunajua kabisa kwamba aliyeandika na aliyeposti ni mama, na ameposti hivyo mama yako Zari ili tuweze kujua kwamba yeye na sasa hivi na baba wa watoto ama na baba yenu wako pete na kidole, ama wako sawa kabisa, ama wako hivyo ambavyo walivyo, kwa maana kwamba ni kama ni urafiki, kama ni ukaribu umerudi zaidi kwa sababu Shakibu hayupo. Na kama Diamond Platnumz angekuwa ameumizwa na hilo, basi angewapatanisha, kwa sababu mbona Diamond Platnumz alienda kule South Africa na Zuchu na walipokelewa pale na Shakib nini. Kwa hiyo hata hili jambo pia lingeweza yani Diamond angetumia ile akili tu ya wanaume kwamba Shakibu bana, mimi sina issue yoyote na Zari, unaelewa. Lakini Diamond alienda siku ya party akarudi tena siku nyingine pale nyumbani, tukaona ndo anakumbatiana na Zari nini, anasalimiana na watoto wale wakubwa wa Zari, lakini zaidi alienda kuwasaidia kutengeneza vile vitu ambavyo aliwapelekea pale Diamond Platnumz. Kwa ni jambo ambalo Diamond ni kama he don't care kuhusiana na Zari kuharibikiwa kwa ndoa yake. Sasa Zari amekuja na huu ujumbe ambao kidogo unaleta utata. Sasa ngoja nikushirikishe ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea ama ni kwa nini limetokea jambo hili. Zari ameweza kushare hii picha yake, alafu imeandikwa women are making secret investment while men are making secret familias. We have a chair, we can never be the same. Unaona, hapa niliposema chair kuna kitu amekiweka kwamba yani kama kimoji fulani hivi cha kiti. Kwa hiyo anamaanisha kwamba women are making secret investment, kwamba wanawake huwa wanawekeza kisiri, yani wana biashara za siri ama wana mambo mengine ambayo wanayafanya kwa siri.
Zaidi ni kupata pesa. Unajua wanawake wengi huwa wanawaza sana pesa. Kwa maana utakuta ana vikoba, anacheza michezo mwanaume hajui, ana hiki pengine anakopesha madela mwanaume hajui, anafanya nini. Kwa hiyo Zari ndo anasema hivyo, wanawake making secret investment, yani wanawekeza kisiri, lakini wanaume wengi huwa wana familia za siri. Yaani wanaume wengi huwa wana familia za siri. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa. Yaani hatuwezi kuwa sawa kwa sababu kila mmoja ana invest kivyake. Huyu ni familia za siri, huyu huku ana invest biashara. Kwa ni kama anajaribu kutuambia kwamba hata Shakibu pia, licha ya kwamba mimi kufanya mambo yangu mengine ambayo Shakibu hayajui, pengine kuhusiana na biashara na nini, lakini Shakibu pia naye pia ana familia za siri huko nje. Kwamba Shakibu naye pia ana watoto huko nje ama tayari ana familia, na ndio maana kumbe hajapata shida yoyote hiyo kuwa na Zari katika umri wa Zari aliokuwa nao huu. Wamepishana miaka kama mingapi, 11 ama mingapi, unaelewa kwa Zari, kwa sababu Zari yuko na 40 something, alafu Shakibu yuko na miaka 30 na ngapi, 31 kama 32 this year. Kwa hiyo ni hivyo, anaopishana kama miaka 10 hivi, 9 mpaka 11 hapo. Kwa hiyo ndio maana Shakibu hakuwa na shida kwa sababu ana familia yake. Unajua ni ngumu sana mtu ambaye kweli kabisa hana familia alafu kwenda kwa mtu ambaye ana familia. Kwa hiyo wanawake wengi sana unaona wameoana utu uzima, jua kwamba naye ana familia, anaenda kwa mwenye familia ili kuziunganisha, kwamba hata kama tusipopata watoto basi hao watoto wetu tutawalea kama wetu, kwa sababu mimi nina kwangu na wewe na wewe pia una wa kwako. Kwa hiyo Zari anajaribu kutuambia kwamba women making secret investment, kwamba wanawake wao wanafanya biashara za siri, wana vitu vya siri vingi sana ambavyo tunavyo wanawake, ila wanaume vitu vyao vya siri ni familia. Kuna familia nyingine za nje ambazo wanazo mwanamke hawezi kujua. Na hapa ni kama anamsemea vile vile Diamond Platnumz, kwa sababu unajua ugomvi wa Zari na Diamond ni kuhusiana na Hamisa. Alipogundua kwamba yuko na Hamisa, na ndo vile pia Hamisa ndo mimba ile mpaka sasa hivi mtoto amezaliwa na miaka mingapi hapo, 7, lakini hatuelewi baba ni nani, lakini ndo kitu ambacho kilimvuruga Zari kuondoka kwa Hamisa, I mean kuondoka pale kwa Diamond Platnumz. Hivi ni nanili? Yes, lakini pia hata Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa pale na Diamond, lakini Diamond na Zari wakaja baadaye, lakini hata baada tu alikuwa anasema kwamba bado Diamond Platnumz alikuwa tena na ukaribu na Wema. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo yeye Zari amevi experience kwa wanaume, ndio maana amezungumza vitu kama hivi kwamba wanakuwa na familia nyingine huko. Kwa hapa anamzungumzia Shakibu ama ni kitu gani ambacho anakizungumzia? Nataka kutuambia kwamba hata Shakibu pia kitu ambacho amekigundua ni kwamba yuko na familia nyingine nje za siri, pengine Shakibu hajamwambia ile mwenyewe amegundua, ama pengine baada ya kuchunguza amejua hivyo vitu, sema tu ndo okay, ni sawa, tumeshaoana, tufanyeje? Sio kesi, kwa sababu hata mimi nina familia. Lakini hili lilipotokea la kuzinguana, ndio maana Zari akaona kama mbwai na iwe mbwai, kwani kuna kitu ambacho anakiweka mezani kwamba ukiondoka mimi na familia yangu tutashindwa kula, kwamba ukiondoka nitakudai nyumba, pengine tugawane taraka, tugawane mali, waile hakuna hata kimoja ambacho tumekichuma pamoja. Ndio maana Zari ni kama she don't care hivi, yani hajali wala nini kile ambacho kimetokea, kwa sababu pengine alikuwa anatafuta sababu tu ili aweze kuyazungumza, ama ili aone kabisa kwamba kuna uchafu mwingi sana ambao ulikuwa unaofanya Shakibu juu yangu. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache jamani. Hebu achilie komenti yako juu ya hilo. Unafikiri ndicho alichokimaanisha Zari ama ujumbe wake huu una maana gani? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.